Nikusongee.
Hebu kaeni hapo.
Kiti ni kubwa.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Ndoa ya Joseph Mulwa na Jane Mulwa ikiwa ni mfano tu wa mapenzi yaliyosheheni kila pingamizi. Ingawa wote hawana uwezo wa kuona, hali hii ijawapa vijisababu vya kukosa kuishi kama mke na mume.
Haraka hiyo akafahamu kuna keki.
Na kama wapenzi, nilitaka kujua jinsi wawili hao walivyopatana.
Rafiki yangu mwingine ambao tulikuwa tunasoma na yeye akaniambia, "Wewe salimia rafiki yangu." Sasa rafiki yake sasa ni Jane. Nikamsalimia kwa simu, nikamuuliza unafanya nini? Unaitwa nani? Akaniambia naitwa Jane. Nakaa wapi? Akaniambia. So nikamwalika tukutane, atembee Kajiado tukutane tuongee zaidi. Mwaka jana tu 2012. So akakuja tukaongea, tukaelewana, nikamhoji vile anafanya biashara, nikafurahi sana, nikavutiwa na yeye.
Joseph amekuwa katika ulimwengu wa giza tangu alipotimiza miaka 5, huku mkewe Jane akiwa katika hali hiyo tangu kuzaliwa kwake.
Nilizaliwa nikiwa blind kwa hospitali. So mamangu alipoambiwa na daktari ambaye alikuwa hapo mzungu ati asubiri nitibiwe, labda jicho moja inaweza ikaona juu ilikuwa inakaa kama inafunguka, inafunga, inafunguka. Mamangu ati sasa nikiwa mkubwa ndio niliambiwa, alikuwa anaambia watu yeye hawezi zaa mtoto haoni. Sasa mimi niliachwa tu hospitali.
Kinachoshangaza wengi ni kuwa wawili hao ambao wamekuwa katika ndoa kwa muda wa miezi 5 hawana mfanyikazi anayewasaidia katika majukumu yao ya kinyumbani na hata kazini, huku Jane akifanya kazi hizo bila ugumu wowote, ingawa Joseph humsaidia wakati mwingine. Na je, familia zao zina maoni gani kuwahusu?
Sisi tulikuwa na baraka kubwa sana wakati tulipotaja mambo yetu kwa watu wetu, wote waliunga mkono kwa nia moja.
Licha ya hali yake, Jane ni mcheshi na mwenye mzaha mwingi.
Tena nani iko pale inaangalia tumbili iko pale juu ya mti. Na nani aliwaambia? Mtu alifunga kengele juu ya mkia ya paka. Unajua? Lakini mimi najua. Ukitaka nikwambie, kuja uliza mimi. Sawa? Leo nataka kila mtu afanye kazi. Kazi ni kwa kila mtu. Wacha kusema kila siku saidia. Utasema asubuhi hata jioni. We umesaidia serikali na nini?
Na je, wana mwito upi kwa walemavu wengine?
Ushauri ambao ningependa kuwapea wote, kwanza, mtu akiwa ni mlemavu kwa njia yote ile asijichukie.
Maisha yake Joseph na mkewe Jane ni mojawapo tu ya ishara kwamba upendo wa kweli upo na kwamba ulemavu sio kizuizi kwa lolote. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.